Gachagua alijiwekea mtego, ona amejitega mwenyewe. Sisi tuko State House.
Wewe.
What is the problem?
Tunakuonea 18.
For the first time Eastlando yote tuko State House bwana. Wewe utasema nini? Mambo ni two term. Tuko State House.
What are you saying?
Tuko State House.
What are you saying?
Wewe unajua State House ni wapi?
What is he saying?
Two term, one term, two term, one term, two term, one term. Sikizeni sasa.
Jina kiebu ona kwa Mr. President, machupa, mashofa, machupa kila mahali. Hebu ona, akiona na tunasemanga tu ni mrezo wetu surely. Hebu oneni makosa kubwa sana kitu kitupa chakula ya tumbo, ona, na kuna watu wajakula, ona.
Hey, sema.
Huyu ni mkora kusema ametutoa Fuliza, kutuambia sisi ni watu wenye analipa saa. Harambee! Mchele haijaiva, mchele iko na supu, maji baridi, kukaa nje, kumbe 2,000.
Two term, one term, two term, one term, two term, one term. Sikizeni sasa. Asanteni sana. Tulieni kidogo. Two term, one term, two term, one term, two term, one term, two term, one term. Tulieni. Asante sana. Ama sikizeni kidogo. Siwezi kubaliana na hawa wa vijana.
Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Alafu sio experience inatosha?
Mtoto yako atakuwa advocate, mwingine atakuwa daktari, mwingine atakuwa tena, nakwambia inua simu yako hivi 300,000 itaingia ndani. Hiyo umesema. Sasa nikakumbuka tu si huyo peke yake, ungeongeza. Iko mwingine atakudanganya, atakutoa hapa chini, akuweke hapa juu, akuweke pesa mfukoni na amekuweka ndani ya wheelbarrow. Hata nyinyi mkiangalia, mtu anaweza kuweka ndani ya wheelbarrow akutoe hapa chini akupeleke mpaka hiyo ndio umesahau kuongeza fadha. Iko watu waongo sana hii duniani. Waongo, waongo sana. Mtu alikwambia anataka kuweka pesa mfukoni, baada ya kuweka pesa mfukoni anakuletea maharagwe enya hivi. Sasa hiyo na ile kidogo ilikuwa imebaki ndani, ile kidogo ilikuwa imebaki ndani ni anaiba kwa huko kwa eCitizen. Mimi nataka nimalizie hapo. Mahali ninatoka ni Nyandarua. Hapo kila mtu ameokoka, hata hatuhubiri siku nyingine. Kila mtu kuanzia mwanzo wa Nyandarua mpaka mwisho wa Nyandarua. Hapo kila mtu anaimba gospel ya one term. Hata mimi siendi huko kuhubiri. Sasa niliambiwa kura kidogo imebaki ya William Ruto, ati imebaki hapa Kathiani. Iko mtu anaitwa Alfred Mutua alisema imebaki hapa Kathiani. Ni kweli ama si kweli? Hapa iko kura ya Kasongo imebaki hapa. Wacha nione hii makazi ni yangu. Hapa iko kura ya Kasongo imebaki hapa. Huko kwetu nikiambia watu harambee wanasema one time, lakini hatusemi kwa kanisa, lakini kidogo harambee.
Hata kama ulisema ni mlevi, heri Uhuru mara 100.
What are you saying?
Nasema heri Uhuru mara 100. Take me where you want to take me.
Broad based government. Tuko kwa broad based government. Mambo ni two term. Two term.
Hiyo kitu
Ha? Two term kuanzia 2027 kuendelea. Ruto akae hapo milele. Jua hata unye hakutuleta huku. Tuko State House bwana. Uhuru hakutuleta huku bwana.
Na ukipenda next MP Dagoretti South 2027. Leo mbosho na jiko zinapeanwa State House. Wamesema empowerment ya leo inafanyiwa State House. Do you know why? Three reasons. Number one, they cannot control crowds in Nairobi. Yaani wameangalia wakaona kama wangekuja kwetu Dagoretti South for example kupeana hiyo jiko yao na maharagwe, every other person would have showed up. And the question would have been, what criteria do you use to select that person to give maharagwe and that one to give a jiko and not me or the other person? So it would have been a disaster of magnanimous proportions. And because they are so thoroughly afraid of mwananchi, waliona waifanyie State House. Can you imagine? But there's a second thing. And this second thing I want you to look at. Kuna watu wanapenda kujipendekeza kwa MP, oh, MCA. Let me tell you, every sitting MP for the constituencies that are being represented at State House today, And every sitting MCA who is affiliated to UDA or those Kenya Kwanza affiliated parties were told to give names of the people who are going to be given these things at State House. Sasa wewe unajifanyanga kiherehere, unablogia MP, unajifanya mzuri. MP wako na MCA wako mwenye una support, jiulize kama alipeana jina yako uende State House. Kama hakupeana, stop supporting that leader today. Hao ndio walikuwa wanapeana majina. Your sitting MP, your sitting MCAs in the areas and constituencies that have been represented at the empowerment meeting in State House today. Kwa hivyo, hii kiherehere ati oh, mi ni blogger wa MP fulani, mi ni supporter wa MP fulani, sijui MCA fulani, those ones were the ones who were giving out the names. Now watu wamejaa State House, wameenda kuchukua maharagwe na jiko. I am asking you, this is a high time you discovered that walishindwa. I mean, what criteria will you use to tell people tunapea huyu, tunanyima huyu, tunapea huyu, tunanyima huyu? Because that thing is not sustainable. I was telling Kenyans, think about it this way. One tank, a big tank is about 50,000. If you decide to give 100 tanks, that is about 5 million. The question becomes, if you think of a ward, 1 kilometer square, imagine ile pipe ya maji tu kule. 1 kilometer, because each pipe is about 100 meters and it's about 12,500. So with about 125,000, you can do 1 kilometer of road piping water. You would give water to people who live within 1 square kilometer in Nairobi. Ni wengi sana. Maybe 10, 20,000 people would get water. But where are we? Unapeana katank kamoja kamoja kwa boma moja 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 na ni selected. That's why I say this empowerment thing doesn't make sense. I wish they'd need that money and used it to do development for everybody else. That would be good. But for now, ni marafiki wa Wahesh wamepelekwa huko wakapewe vitu.
Rais alikatia Wakenya kitambulisho Kenya mzima. Two term, two term, two term. Rais alitukatia kitambulisho, alikuwa watu ya wanataka alitukatia kitambulisho Kenya mzima. Ya pili, nyamaza, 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 tulieni watoto wangu, sikilizeni wananchi, bunge ya wananchi, bunge ya tuta. Asanteni sana, sikilizeni sasa, sio one term, two term, hiyo ni yangu, msinipe nafasi, msinipe. Sikilizeni jamani, wacha niongee kidogo. Asanteni, asante sana. Wananchi, bunge ya wananchi mupo? Bunge ya wananchi, nguvu mashinani. Bunge ya wananchi, bunge ya wananchi, wazee wapo, wamama wapo, wavijana wapo, Kenya mzima wapo. Sikizeni, tulia wazee kidogo. Nasema hivi, rais amefanya mzuri sana. Rais alifanya mzuri sana, alitengeneza kitambulisho Kenya mzima. Wale walikuwa wamefinywa Mombasa, Northeastern, huko Pokot, Isiolo, rais akatengenezea sisi kitambulisho. Watu ya one term alitunyima. Mlima Kenya ndio one term. Kwa hivyo sema kitambulisho moja, akatengeneza si watu wamejaa, enda akaangalia, akatengeneza SHA, enda angalia kesho asubuhi banki watu wamejaa, enda angalia si SHA, SHA pesa imejaa. Tulia kidogo, nafasi ni yangu. Barabara ni ya gavana, tutauliza rais. Ya pili, hawa wanachukia rais bure. Rais ametengeneza hata Afrika mzima anapenda Kenya. Rais akatengeneza dunia mzima, dunia mzima anapenda Kenya. Rais iko sawa. Tuta, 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 tuta. Rongo yenu
Tunakuomba tu tafadhali.